Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara misimu miwili mfululizo, huku wakikosa furaha ya ushindi mbele ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans walifanya maamuzi magumu ya kumpiga kalamu kocha mwenye maneno mengi Mkongomani Mwinyi Zahera na kumshusha Mbelgiji Luc Eymael. Kocha huyo raia wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 60 ametoa ahadi tamu kabisa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuwa atahakikisha anaifunga Simba katika muda wote atakaoinoa timu hiyo ya wanawajangwani. Luc Eymael ametoa kauli hiyo miezi miwili tangu Yanga ilipoibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi, ambao ulikuwa wa kwanza kwake kuzikutanisha timu hizo tangu walipokuja nchini, uliochezwa Machi 8 mwaka 2020. Niliumiza kichwa katika mbinu kuona vile ambavyo naweza kuwapa furaha mashabiki wa Yanga, pamoja na kuwa tulikuwa na siku chache za maandalizi. Wachezaji wangu waliyashika tuliyoyafanyia kazi kwa muda mfupi. Unajua huwa ni ngumu kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo wa watani wa jadi, lakini ningependa kuacha rekodi ya kuwa kocha ambaye aliyefundisha Yanga ambayo haikuwahi kupoteza dhidi ya Simba, alisema Mbelgiji Luc Eymael. Mbali na ahadi hiyo, Luc Eymael pia amedai kuwa na kiu ya kutaka kuifanya klabu hiyo ya wananchi kuwa tishio barani Afrika, lakini kufikia huko ni lazima waanze kwa kutawala soka la ndani ya Bongo kwa kutoa mataji yote. Kocha huyo alisema kwa namna ambavyo anakitazama kikosi chake msimu ujao kitakuwa na tofauti zaidi na msimu huu kutokana na mipango iliyopo ya kushusha majembe ya kazi kweli kweli. Lazima tuboreshe kikosi kwa sababu ni kawaida kila baada ya msimu kumalizika, nikiwa kama kocha anatoa ripoti. Kuna baadhi ya mambo yameanza kufanyiwa kazi, siwezi kuyaweka wazi, tusubiri tuone, alisema Luc Eymael ambaye pia ni mkali wa kumechisha mavazi, si mpenzi wa vikaptura kama alivyokuwa Mwinyi Zahera. Hadi sasa, kutokana na ripoti ya Mbelgiji huyo, Dar es Salaam Young Africans inatikisa anga la tetesi za usajili, ingawa dirisha la usajili bado halijafunguliwa rasmi, huku Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama na huenda wakati wowote ikarejea mwezi Juni. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.